Dadangu governor na ndugu zangu wengine waheshimiwa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umeeleza kinaga ubaga mpango wa serikali. Ile kitu ambayo nataka nikuhakikishie na nihakikishie viongozi wa Kwale ni kwamba hayo maagizo ambayo mumepeana yatakamilishwa bila wasiwasi, bila tashwishi. Mimi kama custodian wa wizara hii nitarudi hapa tupambane na wenzangu mpaka kazi ifanyike. When we invite you next, Your Excellency, we want to assure you utaona kazi imefanyika. Na vile vile, Your Excellency, there is one thing that I have observed, na nataka tu kwa sababu niko na nafasi niseme, na kwa sababu watu wengi wa serikali wako hapa, particularly in this area, Captain is here. When the deputy president visits a project kama hii, ama president, hata kama mimi pia ni waziri, hatutaki tena kupata representative wa contractor ambaye hajui kujibu maswali sana. The MD of that company, this is a 2.7 billion project. The MD of that company must be here to receive the deputy president so that he can fully respond to any inquiry. Otherwise, Your Excellency, we want to commit, tutang'ang'ana hapa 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 ili kazi ziishe. But the next time you come, now you have rightly said, Your Excellency, the potential in the contribution ya uchumi wa samawati is 300 billion. And the government has a clear plan on how we can realize that. In 2027, 150, going forward, we must realize the 300 billion. I want to thank you and assure you, tutakufanyia kazi.
Thank you very much. Asante Waziri, asante Governor. Poleni waheshimiwa, because of time, PSs will talk another time. Nataka